Faida gani kubwa ambayo tunaamini ama inaweza kumbeba kuelekea mchezo huu?
Faida kubwa, naamini hamna faida kubwa. Faida kubwa walionayo ni wana wachezaji, si ndio? Wana benchi la ufundi. Hiyo ndo faida kubwa walionayo, ambao mimi naamini ni bora kuliko wale wa Bravo. Benchi la ufundi bora kuliko wale wa Bravo, wachezaji bora kuliko wale wa Bravo, si ndio? Ndio kitu ambacho nakiamini, hicho ndio kitu bora ambacho wanacho. Sasa ubora wao utadhihirika vipi? Ni nafikiri ni itahusisha sehemu tatu, sehemu mbili kubwa. Tatu tunaweza tukasema. Sehemu ya kwanza, mmejiandaa vipi, si ndio? Sehemu ya pili, baada ya kuandaa mnawasilisha vipi? Sehemu ya maandalizi ambayo ndo kama hii pre-match, si ndivyo? Inahusu timu mbili, timu tatu zote. Timu ya kwanza ni technical bench, wali waanalyze vipi Bravo, si ndio? Sehemu ya pili ni technical bench hiyo hiyo, waliwaandaa vipi au waliandaa vipi mpango, game plan kuelekea hiyo mechi dhidi ya Bravo, si ndio? Sehemu ya tatu inahusu wachezaji, walipokea vipi maandalizi, kwa maana game plan, maandalizi ya kimbinu, baada ya kuyapokea wataenda kuwasilisha vipi uwanjani. Nafikiri hizo sehemu tatu zikifanya kazi kwa at least wastani wa asilimia labda tuseme 85, Simba anashinda. Sasa matokeo yatatokea vipi ni kulingana sasa na hivyo vitu, walijiandaa vipi na watawasilisha vipi. Chochote kitakachopungua kwenye hizo nukta mbili ndo sasa ndo tutaanza kuanalyze kwa nini kilipungua kikaleta matokeo haya, kwa nini kilikuwa juu kikaleta matokeo haya. Nafikiri hiyo ndo faida pekee walionayo. Wana benchi zuri la ufundi ambalo linaweza likafanya analysis nzuri kwa wapinzani ambao ni Bravo, baada ya analysis nzuri linaweza likafanya likaandaa mpango mzuri wa mechi, game plan nzuri kwa ajili ya kuwavaa Bravo, lakini wachezaji wazuri wanaweza kuchukua yale maandalizi mazuri, analysis nzuri ya wapinzani, mpango mzuri wa mechi na uwasilishaji mzuri. Wameshawasilisha vizuri ugenini, wamewasilisha vizuri nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kwa nguvu hiyo hiyo wakawasilishe vizuri tena ugenini kwa Bravo, si ndio? Naamini kwenye nukta hizo mbili wanaweza kufanikiwa vizuri. Wiki mbili zilizopita tuliongea kuhusu Simba, si ndio?
Ndio.
Tukasema maandalizi ya mechi bora ya Simba yanaanzia kwenye benchi lao la ufundi. Namna gani wanajiandaa na mpinzani, Mwezi Kaje, namna gani anafanya analysis kwa wapinzani, si ndio? Yule analyst in relation to timu alionayo. Baada ya kufanya analysis atapresent ile analysis kwa timu ya ufundi chini ya Fadlu Davids. Baada ya kufanya presentation wataandaa mpango bora wa mechi. Ni nani kulingana na Bravo namna wanavyocheza, ni nani ni suitable kuanza. Hapo sasa tunazungumzia squad selection, wachezaji gani ambao ni suitable kuanza, wepi wanafaa namna Bravo wanavyocheza, mbinu zipi tutashambulia vipi, tutazuia vipi, transitions tutazizuia vipi, tutashambulia vipi, set pieces tutashambulia vipi, tutazuia vipi. Hiyo ni inatokana, yani hapo sasa mnaandaa mpango mzuri wa mechi baada ya presentation ya analysis kulingana na namna Bravo wanavyocheza. Baada ya hapo, kwa ile squad selection nzuri mlofanya, mnakuwa mmeshaandaa mpango mzuri wa mechi, mnawasilisha kwa wachezaji mnaotaka waanze, mnakuwa na plani ya kwanza, mnakuwa na plani alternative kwa maana plan B, mnaingia uwanjani, mnaombea wachezaji wa execute vizuri, wawe timamu vizuri kimwili, saikolojia wawe vizuri. Hapo sasa kisaikolojia siku hizi vile vitu vya Kiafrika Afrika vya nje ya uwanja vimepungua, si ndio? Kwa hiyo approximately unaweza ukasema kisaikolojia wanaweza wakawa sawa, kilichobaki ni wanawasilisha vipi. Yep.
Sawa sawa.
Yep.
Yes.